Umoja na mshikamano ni miongoni mwa mafunzo ya kiongozi wa dini ya Kiislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati akiwahusia waumini wa dini hiyo kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu, ikiwa ni kutenda mema hapa duniani ili kupata radhi zake siku ya malipo. Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally akiwa mgeni rasmi katika sherehe ya Maulidi ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tofauti za dini hazikuwa na nafasi ya kubaguana wakati wa maisha ya kiongozi huyo kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'an.
Misikiti na nyumba za ibada ziwe nyumba za kutukumbusha historia yetu na kudumisha mafanikio tuliyoyapata tangu enzi za mapambano ya kupata uhuru wetu.
Akiendelea kuwa nasihi waumini hao waliokusanyika ndani ya msikiti wa Gomani katika kisiwa cha Tumbatu, Dr. Bashiru anawataka viongozi wa dini kutofumbia macho vitendo vinavyopingana na mafundisho ya dini, hasa wakati huu wa mabadiliko ya kilimwengu.
Ingawa serikali yetu na serikali zetu zinasema hazina dini, haimaanishi kwamba dini hazina mchango katika maendeleo ya taifa letu. Kinyume chake ni kwamba mchango wa wanadini, viongozi wa dini na waumini katika maendeleo ni mkubwa sana.
Akitoa salamu za wananchi wake kwa katibu mkuu, mwakilishi wa jimbo la Tumbatu Haji Omar Heri anasema ujio wa katibu mkuu wa CCM katika maulidi hayo ni ishara tosha ya upendo uliomo ndani ya mioyo ya Watanzania.
Msikiti huu una historia. Msikiti huu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, upande wa kulia yako kuna pazia. Pazia hili ndicho kilichokuwa kibla ambacho aliingia marehemu Mzee Abedi Amani Karume wakati wa mapambano.
Sherehe za maulidi ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huadhimishwa kila mwaka duniani kote na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali, ambapo kwa hapa Tumbatu Dr. Bashiru Ally anakuwa katibu mkuu wa kwanza wa CCM kuhudhuria hafla hiyo inayofanyika mwezi 27 kuamkia mwezi 28, ikiwa ni sawa na tarehe 25 hadi 26. Juma Kasim.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.